Karibu kwenye kipindi cha Global Review, na hii leo tutaanzia huko Kenya ambapo takriban watu 11 wamefariki na watu wengine zaidi ya 500 wamekamatwa katika maandamano ya kupinga serikali ya Kenya siku ya Jumatatu. Polisi wa Kenya walitumia gesi ya kutoa machozi na mizinga ya maji kuwatawanya waandamanaji hao waliokuwa wakikumbuka miaka 35 tangu maandamano ya kuipigania demokrasia, tukio ambalo limechochea hasira kubwa miongoni mwa vijana wa Kenya ambao tayari walikuwa wameghadhabika na tuhuma za ufisadi, ukatili wa polisi na utekaji nyara wa wakosoaji wa serikali. Aidha, nchi hiyo ya Afrika Mashariki imekumbwa na wimbi la maandamano ya damu yaliyoshika kasi mwaka jana, yakilenga kupinga mswada wa fedha usiopendwa uliopandisha kodi wakati ambapo wananchi walikuwa wakikabiliwa na mfumuko wa gharama za maisha. Hata hivyo, serikali ya Kenya ililazimika kuondoa mswada huo wa kodi Juni mwaka jana kufuatia maandamano hayo. Lakini hasira imeongezeka tena kufuatia kifo cha mwalimu aliyekuwa kizuizini mikononi mwa polisi na mauaji ya mchuuzi asiye na silaha aliyepigwa risasi na polisi. Takriban watu 16 waliuawa na mamia kujeruhiwa katika maandamano ya kupinga serikali mwezi uliopita. Watu wengine kadhaa walifariki katika maandamano ya kupinga kodi mwaka 2024. Siku ya Jumatatu, maeneo mbalimbali ya Kenya yalishuhudia mikusanyiko ya watu waliokuwa wakikumbuka maandamano ya kuipigania demokrasia yaliyofanyika Julai 7, 1990, maarufu kama Sabasaba. Katika mji mkuu Nairobi, vikosi vya usalama vya Kenya vilitumia gesi ya kutoa machozi na mizinga ya maji kuwatawanya waandamanaji saa chache baada ya kufunga barabara kuu zinazoelekea jijini. Barabara zinazoelekea kwenye bunge la Kenya pamoja na ofisi na makazi ya rais zilifungwa mapema kabla ya maandamano hayo. Mapema Jumapili, waziri wa mambo ya ndani Kipchumba Murkomen alisema vyombo vya usalama viko katika hali ya tahadhari kubwa kushughulika kwa ukali wahalifu na watu wengine wenye nia mbaya wanaojaribu kupenyeza maandamano ya amani ili kusababisha vurugu, uharibifu wa mali. Na sasa tuelekee huko Marekani ambapo idadi ya vifo vilivyotokana na mafuriko ya ghafla yaliyotokea Ijumaa huko Texas, Marekani, sasa imepanda na kufikia zaidi ya watu 100 huku idadi nyingine ya watu imeripotiwa bado hawajulikani walipo. Lakini matumaini ya kuwapata manusura zaidi yamepungua baada ya siku 4 kupita tangu janga hilo lilipotokea. Takriban watu 84, watu wazima 56 na watoto 28 walifariki katika kaunti ya Kerr ambapo mto Guadalupe ulifurika kutokana na mvua kubwa kabla ya alfajiri ya Ijumaa, siku ya uhuru wa Marekani, Julai 4. Katika utabiri wake wa karibu, huduma ya hali ya hewa ya taifa NWS ilitabiri kuwepo kwa radi zinazotembea polepole ambazo zinaweza kuleta tena mafuriko ya ghafla katika eneo hilo. Na huko Urusi, waziri wa zamani wa uchukuzi Urusi Roman Starovoit amejiua kwa kujipiga risasi saa chache baada ya kufutwa kazi. Starovoit alifutwa kazi na Putin asubuhi ya Jumatatu. Amri ya kumfutwa kazi hiyo ilichapishwa kwenye ukurasa rasmi wa Kremlin, huku naibu wake Andrei Nikitin akiteuliwa kama waziri wa muda. Alipoulizwa na waandishi wa habari kwa sababu kufutwa kazi kwa Starovoit, msemaji wa Kremlin Dmitry Peskov alikanusha kuwa ilikuwa kutokana na ukosefu wa uaminifu, lakini hakutoa sababu badala. Jumatatu, Peskov aliwaambia waandishi wa habari kwamba Kremlin ilikuwa imeshtukwa na taarifa za kifo cha Starovoit, ikilitaja kama kisa cha kusikitisha na kuhuzunisha. Afisa mwingine wa wizara ya uchukuzi alifariki pia Jumatatu, Andrei Korenchuk mwenye umri wa miaka 42 ambaye alikuwa mfanyakazi wa shirika la federali la uchukuzi wa reli. Vyombo vya habari vya serikali vya Urusi viliripoti kuwa Korenchuk alifariki kazini, huenda kwa mshtuko wa moyo mkali. Hakuna dalili yoyote kuwa vifo viwili vina uhusiano. Kabla ya kuwa waziri mwezi Mei 2024, Starovoit alikuwa gavana wa mkoa wa Kursk kusini mwa Urusi, ingawa aliacha wadhifa huo kabla ya uvamizi wa shtukizo wa Ukraine. Alilaumiwa kwa sehemu kwa kushindwa kwa salama katika mkoa huo wa Urusi. Vyombo vya habari vya Urusi viliripoti Jumatatu kwamba Starovoit alikuwa anahusishwa na uchunguzi kuhusu ubadhirifu wa fedha za serikali zilizotolewa kwa ajili ya ujenzi wa ngoma katika mkoa huo. Kommersant ilisema kwamba Starovoit alikuwa anakabiliwa na uwezekano wa kukamatwa. Alexei Smirnov, mtangulizi wa Starovoit katika nafasi ya ugavana wa Kursk, ambaye awali alikuwa naibu wake, alikamatwa mwezi Aprili mwaka huu katika kesi hiyo hiyo, kwa mujibu wa mahakama moja jijini Moscow. Kufutwa kwake kutokea katika ukiwa kuna vurugu mkubwa wa siku kadhaa katika safari za anga nchini Urusi. Shirika la Federali la Usafiri wa Anga wa Urusi lilisema kwamba safari 485 zilifutiwa, 488 zilibadilishwa njia na 1900 zilicheleweshwa.
Mwisho wa Jumapili mpaka Jumatatu. Na tumalizie na taarifa kutoka Marekani, ambapo Rais wa Marekani Donald Trump ametishia kuongeza ushuru garo dhidi ya muungano wa kiuchumi wa BRICS baada ya kundi hilo kutoa ukosoaji moja kwa moja kuhusu vita vya kibiashara na mashambulizi ya kijeshi ya hivi karibuni dhidi ya Irani. Jumatatu, Trump alielekeza mashambulizi yake kwa kundi hilo la nchi 10 linalolenga kuimarisha uchumi wa nchi zinazoinuka, akieleza maslahi yake yakipingana na yale ya Marekani. BRICS ni kifupi cha majina ya waanzilishi wake: Brazil, Urusi, India, China na Afrika ya Kusini. Wikendi iliyopita, kundi hilo lilifanya mkutano wake wa 17 jijini Rio de Janeiro, Brazil. Mkutano huo ulimalizika kwa tamko lililolenga kuhamasisha amani na ushirikiano wa kimataifa. Baada ya tishio la ushuru kutoka kwa Trump, viongozi wa BRICS waliharakisha kuhakikishia wenzao wa Marekani kuwa hawatafuti mivutano. Hata hivyo, wengine walikosoa vikali kauli za Trump. Niliona kile ambacho Rais Trump alitweet na nafikiri tunahitaji kutambua kwa undani zaidi kuibuka kwa vituo mbalimbali vya nguvu duniani, alisema Rais wa Afrika Kusini Cyril Ramaphosa. Na jambo hili linapaswa kuonwa kwa mtazamo chanya, si hasi. Rais wa Brazil Luiz Inacio Lula da Silva alitoa kauli kali zaidi kuhusu vitisho vya Trump. Sidhani kama ni jambo la kuwajibika wala la kisiasa kwa rais wa nchi kubwa kama Marekani kuzunguka akitishia dunia kupitia mitandao ya kijamii, Lula alisema katika kipindi cha maswali na majibu na waandishi wa habari. Hili si sahihi. Dunia imebadilika. Hatuhitaji mfalme. Asante kwa kuwa mwanafamilia wetu. Ulikuwa nami Zuhura Mkumbo. Asante.